Toka moyoni kuamini si raha ya mtu, imani yoyote moyoni kuamini ushujaa wa mtu. Imani popote moyoni, kuamini furaha ya mtu. Imani mbaya moyoni, kuamini faraga ya mtu. Imani mzuri moyoni, kuamini ni kinga ya mtu. Amini, amini, nikuambiayo, usifate nitendayo, nikufundishayo, usifate nifanyayo, nikuelekezayo, usifate nikukatazayo.
Mambo vipi? Blaza vipi? Mbona hivi?
Sikiliza nikwambie kitu mdogo wangu Antoni. Mwanamke niliyemchagua mimi awe mke wangu wa maisha hadi kufa ni Halima peke yake, na si Juliana kama anavyohimiza hapa nyumbani. Simpendi kabisa.
Huyo Juliana usimtaka utakayemuoa, sawa? Tena hivyo kwa taarifa yako unavyoongea, baba yako kaenda kutoa mahali. Upo? Hapa nilivyokaa hivi baba yako ashatuma washenga. Wameenda kutoa posa. Utaki usitaki utamuoa. Huwezi kutuletea msichana ambaye hatumjui. Wewe ni nani kutupanda kichwani? Eh? Usimtolee macho. Kumbuka sisi ni wazazi wako, sawa? Pumbavu mmoja wewe. Afu naongea nafanya. Wewe ni nani? Sasa nisikilize kitu kimoja. Unataka kutupanda kichwani, si ndio? Wewe ni nani? Wewe umezaliwa tu nyumbani. Sisi ndio wazazi wako. Mwanamke tunamtaka sisi ndio utakayemuoa. Pumbavu mmoja wewe. Na usiniangalie hivyo.
Hamada, ndio. Hivi ulikuwa unamaanisha nini siku ile ya sherehe kusema kuwa sisi tunapenda kutembea na wanawake watu wazima?
Unajua nilikwambia vile kwa sababu au nina maana moja. Mimi katika tembea tembea yangu sijawahi kuona mwanamke mtu mzima akazungumzia swala la mapenzi. Unaona? Yaani muda wote yanazungumzia maisha, matatizo ya familia. Maisha, matatizo ya familia. Ndio maana nikaongea vile mapenzi umeweka kando kabisa yani. Ndio maana nikazungumzia vile. Ndio maanisha hivyo ndugu yangu.
Je, wewe ushawahi kuwa na mwanamke mtu mzima?
Ndugu yangu unatumia mpepe. Swali gani unaniuliza? Yaani mimi mwanamke mtu mzima sijakuwa naye ila na mvulana.
Wale hakuna wasomi, wanacheza tu.
Vipi mzee?
Ah, safi ba mdogo, vipi?
Naona uko mtandaoni.
Unajua na peruzi peruzi kidogo.
Ah, vipi jana ulimalizia ile game?
Ah, sikubahatika kuimaliza kabisa ile game.
Hapa ndo naangalia naona kama ameshanichania mikeka bwana. Da.
Mudi. Ile 10,000 aliyotoka kwako imeisha.
Eh?
Ile 10,000 aliyotoka kwako imeisha. Hivyo basi na wewe katafuta hela kula leti, nimechoka.
Mudi nimechoka. La sivyo nenda kwenye ujambazi wako. Wewe si jambazi kubwa. Wewe si jambazi kubwa. Unaikati mapanga? Nenda. Kaikia tu mapanga niite hela. Umenielewa eh? Umenielewa Mudi?
Mbona unaongea maneno magumu?
Kama hivi.
Hivi unaanzaje kumuita ba mdogo jambazi? Yaani umeona usimwambie maneno mengine ya karaha, umeona umtwishe hilo. Hivi huoni kama unamkosea?
Haujui. Hujui.
Tunamkaribisha ibilisi kila wakati.
Hivi mwanangu, unadhani sababu kubwa itakuwa gani nini? Mamako mwenyewe ndo ananichokoza. Yaani mimi hata nikikaa kimya, yani yeye anaanza kuchokoza.
Karibu.
Mwangalie.
Pita.
Aha.
Ah, sasa.
Bwana Yakobo.
Karibu.
Karibu sana.
Nashukuru.
Karibu sana.
Asante.
Karibu.
Habari ya saizi?
Safi, habari gani?
Karibu tu.
Kwema eh?
Safi, karibu.
Wema, karibu.
Ah, naona.
Naam.
Ndio, habari yako?
Njema kabisa.
Naona mpo.
Tumepumzika.
Ah, okay. Sawa. Nilikuwa naomba mnisaidie kitu kwanza kwa sababu nimetembea huko jua kale. Nilipata maji ya kunywa kwanza alafu nikafikisha ujumbe nilio nao.
Ah, maji. Ah, sawa, ngoja kuchukua.
Niletea hapo.
Kwema lakini sasa.
Safi, lete habari.
Ah, bwana mimi namshukuru Mungu. Huko ni kwema, si tu upande wenu hapa.
Sisi kiukweli hatujambo.
Yeah.
Tunamshukuru Mungu.
Yes. Ah, mimi nimekuja na taarifa hapa. Ngoja nipate kwanza maji afu nilete. Yes.
Bila shaka nadhani itakuwa taarifa njema.
Bwana shukrani. Nashukuru eh.
Ah,
Yeah. Sasa bwana, mimi nimefanya kama ambavyo mlikuwa mmeniagiza awali.
Naam.
Ah, nimekwenda kule kwa ajili ya kupeleka posa.
yeah.
Yeah, kama ambavyo tulikuwa tumekubaliana, si ndio?
Ndio.
Ah, lakini mchungaji Mathayo kanipinga kwa sababu binti yule ilikuwa
Hebu ngoja kwanza. Amekupinga kulingana na kilichopo mule ndani ya ile, kama kuongeza tuongeze, si ndio eh?
hapana, bora angeona hata kilichopo kuna tatizo jingine au shida nyingine, kwa sababu yule binti ametolewa posa kabla ya hii ambayo tulikuwa tunapeleka, na siku 3 zijazo yule binti anaolewa.
Kwa hiyo Mshenga, wakati mimi nakutuma ilikuwa tayari posa ishatolewa au wewe umejichelewesha ili mradi tu posa iweze, yaani wapokee posa nyingine?
Kiukweli katika hili naomba kwanza uniwie radhi kwa sababu nilifahamu kama kuna posa nyingine imetolewa, lakini nikashindwa kutoa taarifa kwa sababu ni kama bahati tu mambo haya. Nikawaza inaweza ikakataliwa ile ikapokelewa hii, au ikakubaliwa ile ikakataliwa.
Sio maneno mazuri bwana.
Ah. Alafu na wewe, kwanza wewe. Na wewe kaa mkao wa kula. Muda wote unaondoka.
Mimi niondoke tena nyumbani?
Wewe utaondoka.
Sasa kinachonitoa nyumbani haswa ni nini?
Utajua mbele ya safari. Lakini wewe kaa mkao wa kula.
Mama, muda ukifika mimi kuondoka, mbona nitaondoka? Alafu utaanza kunipigia simu zako kama kawaida. Mwanangu nimekumisi.
Sikupigie simu wala sikubipi.
Ah.
Alafu shemeji. Sasa mimi na ujambazi wapi na wapi? Hivi kinaanza mimi nafanya ujambazi, wewe utaja jambazi, kiatu kisu sijui.
Unakataa. Unakataa.
Ushe kunikuta wapi? Ndio cha maana hapa kwamba bwana tumsubirie bwana mkubwa arudi, tukae naye chini, jinsi anavyoondoka na kutuachia hela kidogo ni mbaya. Aongeze ongeze kidogo.
Nini siondoke? We kwenu hapa nang'ang'ania ng'ang'ania. Mwizi mkubwa, muibia mamangu wewe alafu unajishaona unazuga. Kazi ya kujaza choo tu. Bwana mama litufukuze kulitoe mbio.
Wewe nawe mdomo wako kuchongoa chongoa huo mdomo huo. Yaani watu wazima wakiongea basi naye lazima uingizie la kwako.
Unaona la eh? Shauri yako. Nitaondoka.
Mudi. Mudi, umenisikia hujasikia?
Na isitoshe wale waliotoa posa awali na mimi nilishiriki.
Kwa hiyo ina maana ulikuwa unakula huku na huku sasa.
Hapana, umefika mbali sana. Mimi ninajiamini kwa sababu nilikuwa nasubiri kucheki wapi wataridhia wao kama wao. Ndio maana hata mchungaji kanizuia kwa sababu sikuwa na namna. Basi ningeomba upokee mzigo hapa.
Sawa. Tutamfikishia ujumbe mlengo.
Mimi nafikiri hakuna tatizo, ili mradi tu tushapata matokeo.
Tatizo lipo, tatizo lipo.
Tatizo bado lipo kwa sababu mwenyewe hujamkuta hapa, pia akija akisikia habari kama hizi bado ni tatizo.
Yaani imekuwa bahati mbaya mbaya, yaani ulivyofika naye angekuwepo. Bahati mbaya ameondoka na mama yake.
Oh my God.
Basi sawa, sisi tutampa ujumbe. Nadhani Bwana Mshenga, tunashukuru umefanya kazi yako japokuwa haikutimia.
Yeah.
Sawa. Asante.
Basi mimi nashukuru, naomba niwache.
Karibu sana.
Asante bwana. Wanasema cha mtu chake, si ndio? Naomba basi mkono wako heri bwana.
Bwana ni hapa mimi tayari nimeshachoka kiukweli.
Yapo tu haya. Mister. Sawa. Kuweni na amani bwana, eh?
Yaani nimechoka.
Cha mtu chake. Eh. Basi wakati mwema.
Haya.
Shukrani.
Mbona kachangamka sana? Unataka kuoa yeye nini? Nasikia mtu hawa washenga wakati wengine wengi wanageuka.
Hilo la kweli.
Anaweza kuwa binti mzuri akageuka yeye ndo akaenda kujifagilia kule.
Baba, hili naweza nikaliamini kwa sababu mtu mwingine mbona anaongea sana, afu anakuambia oh, yale pia nilijua kuwa huku na Bashiri, sasa tena ndo nini? Hilo kweli.
Sasa mimi mwenyewe sasa hivi nimeshaamini yani. Yaani bata hata kila vipande vya chuma, lakini kwa lishe kuko pale pale. Mimi kuna kitu nitafanya. Itabidi nikamwone Matayo mwenyewe.
Hapo kweli baba.
Yaani nitaenda kumuona Matayo mwenyewe.
Si hapo kwa Dani hapo.
Wewe mwanangu, utatoka huko ndani nakwambia. Hujanijua vizuri.
Sikia mwanamke.
Una nini?
Mimi hata kama nitaondoka mimi hapa lazima nirudi.
Wewe usinichoshe. Bwana mimi na mambo yangu ya kufanya. Nenda kama mali zako. Nenda nenda.
Sikiliza, wewe kama umechoka, wewe ndio kuondoka hapa.
Sasa mimi unielewe. Unachelewesha unajua. Na mambo yangu ya kufanya mimi. Toka.
Sawa, mimi naondoka. Lakini hata siku moja sijawahi kuona nyoka ambaye ana kiuno.
Una lolote nenda bwana, maneno mkosaji anatoka toka toka toka. Babu wewe.
Mama. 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 Nisikilize basi. Mama. Mama, nyamaza. Mimi baba muache. Tu alishakuwa chizi sasa hivi. Wewe unaona yuko vizuri, hayupo vizuri. Kweli tulia, usilie.
Nimechoka.
Najua kuwa unaoteseka, lakini inabidi uvumilie mamangu. Baba sasa hivi hajielewi yule. Nyamaza basi. Karibu. Nyamaza mama, usilie, utasababisha na mimi nilie. Amara, karibu. Basi.
Tony. Naam. Kwa hiyo kuna tatizo? Hamna, kawaida tu.
Baby, mimi nataka leo nikuimbie kaswida nzuri kabisa.
Aya, niimbie.
Kweli? Haya. Limechanua hilo la walidi hilo, limechanua chanua chanua, wapo waloichukia harusi, wapo waloinunia harusi. Yalla.
Nyimbo nzuri kweli.
Eh? Sasa sio nyimbo, hii ni kaswida.
Ae, kaswida sawa nzuri.
Yaani kaswida natamani siku moja tumekuja kuoana. Madrasa ikakaa chini pale. Nitatoka pale tulipokuwa tumekaa, tutakapokaa pale nitakuchukua mimi ile mic na za kuimba mimi kaswida. Mishali, nakupenda sana.
Nakupenda pia Ramadhani. Si unajua kabisa kama nakupenda.
Umeniloga mimi kabisa wewe.
Nakurugaje sasa jamani?
Da.
Amka, Abdulkadir.
Nini?
Abdulkadir. Amka basi. Ramadhani nenda. Ramadhani.
Wewe niondoke niende wapi? Niondoke nikimbilie wapi? Kisa nani? Abdulkadir? Ndugu yako vipi? Mbona umekaa umesimama simama na likanzo lako hapo Tanzania vile shehe ubwabwa sijui shehe gani malaika sio malaika unataka kutoa risala? Mishali, ninapoongea mimi jambo langu naomba niache. Naongea na wewe, nini unachokihitaji? Si ulikuwa unapita wewe?
Ramadhani, Ramadhani, unajisikiaje unavyotembea na mke?
Unajisikiaje unapotembea na mke wa mtu?
Unajisikiaje unavyotembea na mke wa mtu?
Mke wa mtu. Yaani mke wa mtu kwa nani? Kwa Abdulkadir. Mbona unachekesha? Huyu sio mke wako. Upo naye tu kwa muda, lakini sio mke. Hivi unamjua mke vizuri wewe? Ramadhani ndio mwanaume ambaye atakayekuja kuwa na mke. Mishali, sio umenielewa? Ama kuna kingine ambacho utakukisema?
Kuna ndoa yangu inanawiri utaki. Kuna ndoa yangu inachanua inanawiri utaki. Mishari una nani yako huyo? Sinaongea nawe nani yako huyo?
Wewe sikiliza bwana, usitake kupandisha sauti yako ukaonekana wewe mwanaume. Kwani hujui kwamba mimi ni nani yake?
Mama. Mama.
Mama nyamaza.
Mama.
Mama nyamaza. Usilie mama.
Antoni, kuna nini kwani? Mbona sielewi?
Ah, mambo tu ya nyumbani si unajua.
Sawa, ndio mpaka amefikia mama analia.
Mama.
Ana. Ndugu yangu una matatizo gani?
Tony, hebu amka uende sokoni.
Ah.
Kanunua kila kitu nilichokuagiza, sawa? Na imani hela nimekuachia jana.
Sawa.
Sawa? Nunua vitu vyote, nenda kwenye friji angalia vitu ambavyo havipo ununue.
Ulishanipa maelekezo kabisa ya kununua.
Nenda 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 mwanangu.
Ama twende basi, nisindikize.
Antoni, wewe nenda tu, mimi nitabaki na mama.
Sawa.
Sawa. Njoo. Tatizo nini? Eti. Nini? Futa mama chozi. Mpaka jasho tu.
Leso sija.
Na unapenda comedy.
Sasa comedy gani sasa nakwambia leso sijabeba na kufuta kigazi cha mchana.
Hatuna mtaraji.
Ungecheza muda gani? Ni mwanamke wewe. Angalau siku moja tu da.
Bwana, niache kwanza. Nisikilize. Unajua mimi nilikwambia mimi nakupenda kama ulivyo tu, lakini masuala ya mapenzi hapa hakuna. Nasisitiza tena, sintokuja kumsaliti mume wangu hata siku moja. Sawa? Piga stori zingine. Chukue Biblia ya sasa. Shetani ashatoka basi.
Mimi ndo mwanaume wa maisha yake. Ananipenda na mimi nampenda.
Unavimba. Ramadhani unavimba kwa mke wangu mimi. Si ndio? Unanivimbia na kuuliza.
Abdulkadir, sikiza nikwambie, sawa? Nitakufanya kitu ambacho hujaweza kusema katika. Niache. Kwa vipi? Mishali nani? Mwanamke wa maisha yangu. Ninapokuwa nimekaa naye basi tuache. Hakupendi. Mishali, ongea chochote juu yake. Unampenda huyu? Nini? Ndoa ulioifunga wewe ni ndoa kulazimishwa tu.
Mishali tuondoke.
Tuondoke wewe, sikiliza. Mishali hawezi kwenda popote. Ukae kwa jua. Tunapendana. Nini hujui? Sikiliza wewe. Usitake kutisha nyuki, utatoka na majipu. Unamtisha nyuki, unamjua wewe vizuri nyuki. Wewe vipi wewe?
Fine.
Yeah.
Huyo mke wangu mimi.
Oh.
Sawa.
Sasa huyo mke wako wewe analala kwenye kifua cha mwanaume ambaye anayempenda. Umenielewa? Unaweza kwenda. Tuache tufanye maisha yetu bwana.
Fine. Haina shida. Tutaona mimi na wewe nani ni mume wake. Nakuripoti tu.
We, afadhali uende huko polisi. Na ndio unanipa talaka sio? Kwanza nipe talaka yangu.
Toa talaka. Talaka hata ukisema kwa kinywa imetoka. Toa hata sasa hivi, sio mpaka uandike. Nasikiza nikwambie, huko unapokwenda kwa mwenyekiti, sijui kwa maaskari, hata kwa mwanajeshi wewe nenda. Na ikiwezekana nenda akashtaki hata kwa Mwenyezi Mungu. Mishali ni maisha yangu. Nampenda, ananipenda. Unaweza kwenda, unasubiri nini?
Michelle tuondoke.
Nakwambiaje, huyo aondoki hapa. Kama unataka kuliona bilinge bilinge bayoyo utalijua leo.
Michelle twende.
Wewe mwanaume gani usielewa? Nenda, aondoki.
Nipe talaka yangu.
Mpaka mwanamke anakucheka anakuona mkosa akili wewe.
Michelle!
Sikiliza wewe. Usijifanye mwanaume unajifanya unapandisha pandisha unapandisha pandisha ni upendwi, nenda ondoka. Wewe vipi? Nenda. Abdulkadir. Hey. Huyu ni maisha yangu. Unaweza kwenda. Hem, shuka chini, shuka chini. Usije kutetea noksi hapa. Wapi? Abdulkadir, hii kubwa kuliko.
Imani inatoka moyoni, kuamini si raha ya mtu. Imani yoyote moyoni, kuamini ushujaa wa mtu. Imani popote moyoni, kuamini furaha ya mtu. Imani mbaya moyoni, kuamini faraga ya mtu. Imani mzuri moyoni, kuamini ni kinga ya mtu.
Nitendayo, nikufundishayo, usifate nifanyayo, nikuelekezayo.